Wakenya, Wakenya, Wakenya. Huu ni ujumbe naomba mfikishie Kaluma Boy. Naomba mfikishie Kaluma Boy. Bwana Kaluma Boy ame make it, amepewa pesa nyingi sana na watu wema, watu wa Kenya, sijajua na watu wengine kutoka mataifa mengine wamejitoa. Sasa hivi ni star, ana trendi, sasa hivi ni brand ambassadors wa makampuni. Bwana, naomba nimpe huu ujumbe. Katika hichi kipindi cha yeye kutrendi na kupata pesa nyingi, namshauri ajiepushe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, ajiepushe na wanawake. Wadada wanaovaa vicrop top, wavaa high heels, waliotoboa toboa vipini, wanaopaka mableach Nairobi, Mombasa. Kaluma Boy, please stay away. At this time pesa zinayeyukaga. Jiepushe na watoto wa kike. Kama unaona mpenzi wako mmoja, lakini jiepushe na wanawake. Ukiwa na pesa wanawake watakuja, jiepushe nao. Kitu cha pili, punguza marafiki. Sasa hivi kila mtu anakuona anategemea kwamba wewe ni mtu ambaye akiwa karibu na wewe anaweza kawa pata kitu chochote kitu, au vipi bwana? Jiepushe na hicho kitu. Kula na uliochuma nao, saidia familia yako kama ulivyopewa hiyo pesa. Msaidie baba yako kama hivyo nini, maisha yaendelee. Kitu cha tatu, jiepushe na makundi yanayojihusisha na masuala ya starehe. Starehe nyingi, kamari, sijui na nini, achana nazo. Kaluma Boy, wewe ni mdogo wangu. You are my young brother. Achana nao. Anyway, big up, shout out kwa Wakenya wote mliojitoa kusupport familia ya Kaluma Boy. This is a big thing, big news all over the world. Ni taarifa ambayo imewagusa watu wote ulimwengu mzima. Kaluma Boy, big shout out. Wasaidie familia, saidia watu wako wa karibu. Lakini pia kama unaamini kwamba ipo siku yako na wewe uta make it, utatoka katika matatizo unayoyapitia, changamoto, ukosefu wa mahitaji ya muhimu kwenye maisha yako. Ipo siku utatoka huko. Naomba ucomment neno amen. Lakini pia usisahau kwenda kusikiza wimbo wangu unaitwa Ipo. Huu wimbo ni wimbo ambao nimeudedicate kwa watu wote ambao wanajitafuta, ambao bado hawaja make it in life. So ukiusikiliza huo wimbo utakustrengthen, utakupa nguvu, utakuwa strong, utakumotivate, utakupa imani kwamba na wewe ipo siku yako ambayo haiko mbali. Wimbo umetoka, una lisali moja sasa hivi YouTube, make sure umeenda muusikiliza. Hala wa Kenya nawapenda vipi, wa Tanzania nawapenda vipi, wa Bongo, watoto wa Dar es Salaam, Mombasa, Kisumu, Naivasha, Dodoma, Singida, Tabora, Morogoro, Kisii, Ushago, nawapenda vipi? Hala, big shout out kwa watu wote wa Kongo, wa Uganda, Rwanda, Ethiopia, Sudan, Nigeria na watu wote wa Afrika. Nawapenda vipi? Make sure umesikiliza Ipo. Hala, hala, Ipo.
Yes, mambo vipi? Kiukweli ni wapongezi wa Kenya. Mmeonyesha moyo wa kibinadamu sana kwa mlichokifanya kumsapoti huyo bwana mdogo Kaluma Boy ambaye baba yake amepata na stroke. Kiukweli mmejitokeza as if kama yes, yani mmefanya kitu kikubwa sana. Mmeonyesha Wakenya ni wamoja kiasi gani. Kiukweli nimejifunza unachotakiwa kuwa wamoja ili msaidiane. Bwana mdogo naamini kupitia nyinyi wa Kenya maisha yake yatabadilika sana na mambo mengine yataenda vizuri. Kiukweli mmefanya kitu poa sana kwa Kaluma Boy. Yaani hata mwenyewe atafarijika sana, hata yes kweli wa Kenya wenzangu wananipenda. Kiukweli kutoka moyoni, mimi Mtanzania lakini nimependa sana kwa kujitolea kwenu, umoja wenu mlioonesha kumsupport huyo bwana mdogo. Bwana mdogo ni maskini, baba yake ndio hivyo, ana stroke. Kwa mlichokifanya naamini kitamfungulia dunia na maisha mengine yataenda vizuri kabisa. Wakenya mna kitu. Wakenya nyi wamoja sana. Yaani nyi Wakenya mna moyo wa kujitoa kweli kwa Wakenya wenzenu. Respect kwenu nyinyi. Mmefanya.
Huyu ndio anarekodingi Kaluma, ndio anamshikia simu. Nataka tumpatie top shota. Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Top shota, top shota. Nikisema junior unasema top shota. Junior, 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 junior. Rosie, thank you, thank you. All right, all right. Now,
When you talk of a child of grace, Kaluma Boy is indeed a child of grace. He is a blessed child.
He is an amazing person. Like, come to think of the fact that everyone always wants to know who is behind the scenes. Like, who creates all those amazing videos we see of Kaluma Boy and his father. And to our greatest shock, it is literally the Kaluma's last born. Like, look at how little he looks. But he's already so up to date about, dang, this is a blessing for this family. I mean, it really shows that they were raised right. Their father raised amazing kids. Look at how Kaluma Boy takes care of this man, an amazing human being. Look at how the junior brother, the last from the Kaluma family, takes care of his own brother who is taking care of his father, their father. God bless them. God bless them. God bless you all Kenyans for every single thing you were doing for Kaluma Boy. God bless you, Africa, for everything you were doing for Kaluma Boy. Because I see so many non-Kenyans who are still extending their hands of support, love, appreciation. Think about anything positive towards the Kaluma family. I pray that gets a quick recovery as fast as possible. I pray the good work of your hands keeps getting rewarded, you know, in the most amazing way, Kaluma Boy. And as for our young Kaluma, yo, you are amazing and you are blessed. You are destined for greatness. You are indeed a leader.
Mapastors na makanisa, sijui sasa mtaambia Gen Z aje kama wanashikana wanaenda kusaidia mwenzao wakiwa thousands, tens of thousands kusaidia mmoja mwenye anaitwa Kaluma Boy. Wote wanashikana wanaenda kumsaidia juu ya baba yake. Mtaambia Gen Z aje na muwalete pamoja ya kwamba no wonder Gen Z don't want to hear about churches, they don't. Hii generation haitaki kusikia kanisa. Juu wao kama wana mobilize through online, through medias, na wanashikana wote na wanaenda kusaidia mtu. Wamechukua responsibility mpaka ya kanisa. Mtawaambia nini? Mtawahubiria nini? Mtawaleta aje kwa kanisa? I don't know how you are going to bring these generations to your church and to accommodate them. Because whatever you are saying, because whatever you are doing, nyinyi ni kuitisha tu, yet wao wako na roho ya kusaidia. Wameenda wakasaidia kijana hapa anaitwa Othaya Kaluma. Kaluma Boy ambaye amekuwa babake amekuwa muziki. Wameenda in thousand all TikTokers, almost all Gen Z from all tribes of Kenya wameenda huko. They have surprised that guy. Until now he has been given even to be ambassadors. Amepewa mpaka kazi. Sasa na Gen Z. Sasa kanisa mtaambia Gen Z aje? Mtawaambia aje ili ati wao wanakuja kanisa?